Afya kama afya, leo nyinyi wenyewe mmejionea mafanikio makubwa ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mafanikio yake kwa kweli hali niliyoiona inaridhisha. Nimepita kwenye wodi ya watoto, kila mwanamke niliyemuuliza anasema hana tatizo la dawa. Kwa hiyo dawa zipo. Nimshukuru pia waziri wa afya alipokuja alisisitiza upatikanaji wa dawa kwenye maeneo yote. Lakini tangu nilivyoanza kuwauliza wakina mama, kuna wengine wana wiki mbili, wengine wana wiki moja, wengine wana siku tatu, lakini wote wamesema dawa zipo.
Mimi nishukuru kwa kweli serikali ya Dr. Magufuli kwa sasa hivi kwa kweli. Yaani kwa mtu atakayesema huduma ni mbaya, kwa sababu hata usiku madaktari wanapita muda wote, ukiwa na shida unaenda unaongea tu na daktari, nesi anakuhudumia. Hamna manyanyaso yote kama zamani.
Yaani toka nimekuja hapa leo na siku ya 12, huduma ni nzuri kabisa na mwanangu anaendelea vizuri.
Lakini kikubwa kilichonifurahisha nilipokwenda wodi ya wazazi ambako wanajifungulia wakina mama, nimeona mafanikio makubwa sana. Ultrasound wakina mama walikuwa wanahangaika sana kupata, lakini sasa hivi mama mjamzito anapokwenda wodi ya kujifungulia, maana yake anapimwa kila kitu na mashine ipo tena ya kisasa na waliobobea wapo, madaktari bingwa. Kwa hiyo nishukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuiletea hospitali ya rufaa ultrasound ambayo inawasaidia wakina mama.
Tunapozungumza huduma tumeboresha kwa sababu tuna vipimo vya ultrasound ambayo tunachukua hapa. Kwa mfano, mama akipata dharura ya ghafla, tuna check hapa moja kwa moja anapeleka operation kama tumetambua ana matatizo. Kama ana matatizo mengine pia tunaweza kuendelea kumkea. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru Mungu kwamba katika wodi ya wazazi kuna wanesi watatu ambayo walipelekwa kusoma swala ya ultrasound ambayo wanasaidia usiku na mchana muda wowote. Kwa hivyo mama wahangaiki kwenda kupanga foleni kule juu, moja kwa moja wanapata huduma moja kwa moja hapa.
Ambayo tuna vifaa vya oxygen na vifaa vya mtoto akipata tatizo la ghafla kumfanya resuscitation tunatumia. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunaendelea kutumia sehemu ambayo tumeitenga pale. Ila hospitali kama hospitali tunayo ICU ambayo inaendelea kuboreshwa ili mwisho wa siku ipate vifaa vya kutosha na tuweze kuweka watoto ambao wako mahututi zaidi tuwaweke pale. Kwa hiyo.
Lakini mimi leo kama mbunge wa viti maalum nimeamua kuleta vifaa vitendea kazi, ingawaje ni vichache, lakini ni vingi kwa ajili ya wodi za kina mama wajawazito, watoto, wodi ya watoto pamoja na wodi ya kina mama ambao kawaida. Ingawaje wodi hizi zote za kwetu pamoja na kina baba, lakini tunaangalia ni wepi ambao wanahangaika sana na wengi ambao wanaugua. Kwa mfano watoto wanaugua mara kwa mara, wakina mama wajawazito hapa ndio mahala pao ni kiwanda. Kwa kweli mabadiliko makubwa sana awamu ya tano yapo, wanatekeleza na kweli afya sasa imesimama, sio kama ilivyokuwa zamani.
Asante sana.
Wewe nimekupa mimba mimi, wewe ndio hivi. Sasa hivi lugha ni nzuri.
Amin.
Niwapongezeni sana. Na ndio maana tumeongeza bajeti. Rais kila anapoipitia bajeti ya afya, wewe ni shahidi,
Mm.
imeongezeka. Hakuna upungufu wa dawa. Sisi tumezunguka mawilayani, hakuna upungufu wa dawa.
Hakuna upungufu kweli.
Kiti zote zinatosha. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukabidhi, naomba nikukabidhi kwa sababu wodi ya kina mama ina mambo mengi. Kwa hiyo nimeona nikabidhi hata wanapokwenda theater wasipate tabu.
Safi sana.
Kwa hiyo nimeleta nyewe wenyewe mnajua utumiaji. Hilo tu. Katika haya mashuka pia nimewarahisishia, nimeachora kabisa, nimeandika.
Ah, vizuri sana.
Kwa hiyo unapokwenda kuyatoa ujue yameandikwa, ingawaje sijaandika kitaalamu kama afya, lakini nimeandika pia.
Safi sana.
Kwa hiyo ni mashuka ambayo naona nije nikabidhi ili wana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.